Sijui nikuelekezeje. Kwa nimekuja jana nimepata wali kuku. Yaani unajua wali kuku? Unaelewa wali kuku? Kwa shilingi ngapi? 2000. Umeona? Sasa nikasema kama na jana wapo, kama na kesho wapo, na maana Mzee, kwa nini sinenepe?
Siku 5.
Kwa nini sinenepe?
Alafu buku mbili tu.
Utaki au? Lazima nije. Hiyo piga mstari.
Utaki mjeuri.
Kaka utaki tena.
Eh bwana, umetisha bwana. Sasa pembeni chukua koka moja baridi 600 tu. Alafu soda imeshuka bei.
Tayari baada ya 700 ni 600. Tayari nishaagiza huko.
Imetisha sana mzee. Kwanza unazungumziaje tamasha hili Dr. Tulia ameliandaa?
Yaani sijui niseme kama aongeze kama siku ngapi mbele hivi itakuwa beta zaidi. Kwa sababu nyumba si unajua tuko wachache mzee, tuko wachache hapo isitoshe. Si unajua sisi ambao tunaanza kujitafuta tafuta sisi. Kidogo inatuletea kale hapo.
Hebu niambie, kwa siku ulikuwa na chakula cha shilingi ngapi wewe?
Yani mpaka kabla ya tamasha mpaka nimeshiba.
Kabla ya tamasha.
Mzee unakuwa unanipiga mpaka 6,000. Lakini kwa hizi siku mbili hapa. Kama unaona unaona mwenyewe hapa mzee. 2000 hiyo. Sasa kwa nini siseme ongeze siku ngapi mbele?
Bana, pengine hebu waambie wadau wengine ambao wanakutazama mitandao mbalimbali tuko tunaonekana hivi sasa. Hebu waambie kwanza. Unawaambiaje tamasha lina siku 3 mbele? Jumamosi tunamaliza hapa.
Yaani nawashauri au yani niwaambie wasogee kwenye sekta husika. Kwa sababu sekta husika yenyewe kwanza madikodiko yapo masontojo kaya yote. Yaani wakisogea watakubali. Yaani watakubali, wataamini kwamba wanachokizungumzia watu sio kwamba akipo. Yaani ni kipo. Yaani wasogee kwenye sekta husika. Wasogee kwenye sekta husika.
Asante sana baba, barikiwa.
Haina.